Shule 15 za msingi zinazosemekana kujengwa katika msitu wa Mau si halali.
Hiyo ni kulingana na mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya ambaye leo akiwa na wanahabari alizuru eneo la msitu ambalo limeboreshwa baada ya watu kuhamishwa. Bridget Ngana na maelezo zaidi kuhusiana na hayo.
Kutoka angani, uharibifu wa msitu wa Mau ulionekana wazi kama ilivyo awamu ya pili ya watu kuhamishwa katika msitu huo. Wiki iliyopita, baadhi ya viongozi wa Bonde la Ufa walisema zaidi ya wanafunzi 1,000 huenda wakaathirika na uhamisho huo. Lakini mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya leo amesema shule hizo hazijatambuliwa na Wizara ya Elimu, huku ikisema ziligharimu serikali milioni 60 kujengwa.
Mtu ambaye alitoa pesa akapatia shule ambazo ziko registered, na wameandikiwa kwamba wamepokea shilingi milioni 4 kila shule, kwa hivyo ni milioni 60. Alafu verbally mwalimu kuwa anaambiwa hii pesa umepewa usijenge hapa kwa hii shule yako, alafu shule yake inakuwa kwamba ni mentor school. Ni kama huku ile shule ya halali ina mentor shule nyingine ambayo iko ndani ya msitu. Alafu napata mtu anataka sasa tukusukuma mimi nikubali kwamba ile pia ni shule. How now?
Wakati huu serikali pia itaongeza alama za mipaka ya msitu wa Masai Mau.
Mambo ya mchezo wa paka na panya kama serikali lazima tuache. We must swallow this pill hata kama ni chungu, ili tupate suluhisho la kudumu, isiyo kwamba kila mwaka nenda mwaka rudi tunaongea mambo ya Masai Mau, Masai Mau, Masai Mau, alafu watu wanaendelea kuumia.
Shughuli za upanzi wa mianzi inaendelea kwenye eneo la Ngoben huku msitu huo ukihuishwa tena.
Ile kazi tulifanya kidogo ya awamu ya kwanza, matunda yameanza kuonekana tayari. Ukienda mito yetu imeanza kufufuka, kuna maji ya kutosha.
Operesheni hii inalenga kurejesha hekta 17,000 za msitu kwa kipindi cha miezi 2 na hatimaye ukuta kujengwa ili kuzuia uharibifu siku za usoni. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.